Halo.
Pastor Rose Shaboka,
Yes.
jamani, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Habari za asubuhi.
Salamu mpendwa, jamani, pole.
Pole na nini tena? Kuna asubuhi asubuhi tunapeana pole wakati ndio tunaamka kufanya kazi.
Nimepata malalamiko, watu wanaokusononekea wanasema Pastor Nick amekusumbua kwa muda mrefu.
Naongea na nani kwanza?
Mimi naitwa Maimartha, mtangazaji wa MAI TV.
Ah, okay.
Sasa nikasema huyu ni kiongozi wetu wa dini, lakini ni mwanamke mwenzetu, jamani, nimpigie nimpe pole. Lakini pia watoe wasiwasi mashabiki zako, waumini wako wanasononeka.
Umesema umesema ni nani? Maimartha?
Maimartha
Maimartha Jesse.
ndiyo mpendwa.
Eh, imekuwaje umenipigia asubuhi asubuhi saa 12?
Habari nilizipata kwa kitambo
Eh,
kwamba Nick kaka yetu pasta wetu naye pia anakusumbua kwenye mahusiano, anakukorofisha. Uwaga ni pogo white, I mean black and white, kwa hiyo wala sipindishi.
mm, ndio ndio.
Nikapata visa viwili vitatu, nikashuhudia kaka yake akikutukana. Vyote hivyo nilinyamaza.
Mm, ndio.
Nikashuhudia ukilia, nikanyamaza. Lakini nimekuja kuona sasa wimbo ametoa Nick Shaboka, nikasema hapana, siwezi kunyamaza.
Mm, mm.
Huenda ukisema neno moja linaweza likawabadilisha wanaume wengi aina ya Nick Shaboka.
Ah, okay, kwanza niulize.
Ndiyo,
Eh, unasema ulisikia ananisumbua, ulisikia wapi na ulisikia nini?
mimi nina watu wangu wa habari za uchunguzi, kwa hiyo waliniletea, wakaniletea na uthibitisho
Mm, mm,
wakaniletea kwamba siku hizi hata ofisi hauitaki ya daa, uko zako Dodoma, yeye yuko anafanya huduma ya kihoteli ya pole, lakini na hongera sana.
mm.
Tunataka wanawake aina yako.
I say, anyway, tunamshukuru Mungu kwa kila kitu
Amina.
and siwezi kusema mengi wala siwezi kusema chochote, lakini kwanza niseme kuhusu hiyo uliosema uliniona nikilia.
Ndiyo,
Sikuwa nalia kwa sababu ya Niki. Kama unakumbuka ile siku ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2025 na niliandika pale nikaweka maelezo yote yote yote. Actually ile mimi huwa nina utaratibu wa kuamka mapema kuomba,
ndiyo.
na ile siku ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa nimeamka mapema kuomba, lakini kujiandaa na ibada pia.
Amina.
Kwa hiyo katika matafakari yangu tu na kumshukuru Mungu kwa mwaka 2025 nikawa tu nimekaa kwenye maombi ya shukrani nikimuomba Mungu, nikimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alinivusha. Of course 2025 nilipata changamoto za kiafya sana,
Pole.
naona nilipata changamoto za kiafya sana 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 sana. Kwa hiyo kwa mimi kuweza kumaliza ule mwaka, yani kwangu mimi ulikuwa ni muujiza. Kwa hiyo nikaamka, nikawa namshukuru Mungu, nikawa ninaomba, ninashukuru, ni Jumapili ya mwisho wa mwaka, umenisaidia, nimemaliza mwaka. Lakini pia kama mchungaji, pastoring a church is not easy. 2025 tulianza tawi la huduma Dodoma, na mimi ndio nikawa nachunga huku Dodoma. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu nikarecord alafu nikaipost just to encourage people kwamba tumeweza kufika mwisho wa mwaka na nini na nini, lakini sikuwa nalia kwa sababu ya changamoto si kwenye ndoa au kwa sababu si ya Niki si kitu gani, hapana.
Ndiyo. Okay.
Ile haikuwa hivyo watu walivyoitafsiri,
Lakini Niki alikuja.
unaona. Lakini sasa pia unajua kitu kinapoenda kwenye social media sometimes kila mtu huwa na tafsiri zake, na sasa pia wakati mwingine huwezi ukamlazimisha mtu kutafsiri unavyofikiri wewe au kuwa na mtazamo ulionao wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Unaona dada Martha, kwa hiyo wakati mwingine of course watu walitafsiri hivyo, lakini sio hivyo. Na sasa kwa sababu pia huwezi pia ukajieleza kwa kila mtu, vitu vingine unaviacha hivyo hivyo vilivyo.
Okay.
Lakini ile posti ya mimi nilipokuwa nalia na kumshukuru Mungu haikuwa kwa sababu sijui mimi na Niki tuna changamoto sijui za matatizo. Ile ilikuwa ni mimi na Mungu, nilikuwa namshukuru Mungu and all that. Na hata ukisoma ile post hakuna kokote ambako nilisema sijui ndoa ina shida, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Hapana.
Hongera sana.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka Niki akaja akakomenti fasta maneno yasiyofaa kama kukukejeli. Baada ya muda, sijajua wewe ulifuta au yeye alifuta, akaenda kuposti mambo mema kuhusu wewe kwenye peji yake. Hii zoezi la yeye mara chache anakushambulia kisirisiri au ndugu zake wanakushambulia hadharani, hii wewe unaichukuliaje? Samahani lakini.
Sasa hiyo nafikiri ni vizuri ukiwauliza wao. Ukiwauliza wao labda wanaweza wakakupa maelezo zaidi, lakini ndio yale yale ninayosema kwamba mitandao ya kijamii hii kila mtu ana uhuru wa kuandika anachotaka kuandika kwenye page yake, kwenye kurasa zake, na siwezi kuwasemea sana kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye huwa sijibu. Yani mimi unaweza ukanitukana kwenye mtandao, unaweza ukafanya chochote, hutaniona nikijibu kwa sababu siko hivyo. Na mimi siamini katika kushambulia watu kwenye mitandao na kuandika mtu vibaya kwenye mitandao. Kwa hiyo na huwa siulizi, yani unaweza ukaniandika vibaya ukafanya chochote, sitakuuliza, sitafanya chochote na kuacha tu, kwa sababu huwa naona kama ni kupungukiwa tu na akili, kwa sababu mtu mzima kama una shida na mtu unamfuata au unazungumza naye, lakini sio kushambuliana mitandaoni. Kwa hiyo kama wao walifanya hivyo, kwanza sikuona. Kama ndugu zake walifanya hivyo, sikuona. Lakini nafikiri ni vizuri sasa, kama unaweza ukanitumia nikaona kama walifanya hivyo, na ukawauliza na wao pia wasikie kwa nini walifanya hivyo.
Amina. Amina, tunakupenda sana, tunafuatilia sana mahubiri yako. Labda unawaambiaje waumini wako?
Nachoweza kuambia ni kwamba wawe na amani, wawe na amani na tusonge mbele jamani. Mambo ni mengi na maneno yanakuwa mengi, lakini let's have peace, let's keep peace and let's focus on what is important. That's all I can say.
Asante sana Pastor Rose Shaboka, tunakutakia kila laheri. Sisi MAI TV ni wafuasi wako.
Asante. Amina, amina.
Amina, kila unachofanya, kila unapokwenda, sisi tunakufuatilia na unatubariki sana sana Pastor.
Amina dada, Mungu akubariki. Asante, nashukuru.
Amina, tunakushukuru sana.
Bye.
Asante sana msemaji wa MAI TV. Huyo ni Pastor Rose Shaboka, moja kati ya mapasta ambao wanaaminika sana na wanawake na wanatenda miujiza ya ajabu sana. Ampigia Nick Shaboka, viongozi wetu wa dini hawa, walau watupe ukweli wa haya yanayozungumzwa. Yes. Nick ni pasta wetu, lakini pia ni mwanamuziki wetu mpya.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Basi tumewatafuta pande zote mbili. Yes, kwa ambao wapo karibu nao, basi naomba muwape taarifa kwamba tunatamani kusikia lolote kutoka kwao. MAI TV tunawatafuta. Kiukweli hakuna jambo jema kama kufanya balance wewe mwenyewe, ili haya maneno ya rumors rumors haya yaweze kuondoka, japo inasemekana mara kadhaa ndugu wa Nick Shaboka wamekuwa wakimshambulia Rose Shaboka Kwa maneno makali makali, na hatutayaposti leo hapa kutokana na heshima zao, lakini kinachoendelea kwa sasa, wawili hawa inasemekana wapo kwenye zoezi la co-parenting. Rose ana kanisa lake Dodoma, ana marafiki zake Dodoma anaofanya nao kazi, na Nick naye pia yuko hapa jijini Dar es Salaam, naye pia ana kanisa lake, naambiwa liko Serena kama sikosei, kama sio Serena basi Kempinski. Lakini mwisho wa siku tuendelee kuwasapoti hawa, ni viongozi wetu wa dini, hawajakamilika sana kusema ni miungu watu, nao pia ni binadamu, tuwaombee.